Ndugu waandishi wa habari, nchi yetu sasa hivi iko katika maandalizi makubwa ya matayarisho ya siku ya maadili na haki za binadamu, na mmegundua kwamba au pengine mnayo kumbukumbu kwamba kila ikifika tarehe kama hizi basi serikali ya Zanzibar inaadhimisha siku hiyo. Lengo bila shaka la swala la maadili tunalijua sote na haki za binadamu ni kuweka uongozi uliokuwa imara, uongozi unaofuata haki na utawala bora. Kwa hivyo Jumatatu tunatarajia inshallah tarehe 15 kwenye ukumbi kule wa Nyamanzi tunatarajia kufanya maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu. Kikawaida tarehe 9 ikilivyo ni siku maalum ya mapambano dhidi ya rushwa. Na Zanzibar au kwa mujibu wa taratibu wa kalenda hii wa tarehe 10 ikifika ni tarehe ambayo huwa tunaadhimisha siku ya maadili na haki za binadamu hapa Zanzibar. Lakini sote tunafahamu kwamba tarehe 9 Disemba inakuwa ni siku ya uhuru wa Tanzania bara au Tanganyika. Kwa hatuweki tarehe 9 ile yenyewe, ama tunaweka tarehe 10 au tarehe ambayo inategemea na rais mwenyewe, tarehe ambayo anapatikana. La muhimu ni nini? La muhimu siku ya maadili tunakumbushana majukumu yetu na wajibu wetu na kujitathmini sisi wenyewe katika utendaji kazi zetu, kwa kiasi gani tunatekeleza majukumu ya kimataifa, lakini na sisi wenyewe katika utekelezaji wa masuala yetu ya haki za binadamu. Swala la haki za binadamu na maadili ni ya muhimu sana kwa kiongozi yote. Ndio maana yake tunaambiwa, na hivi siku mbili zilizopita tulikuwa na mafunzo maalum kwa mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, kupeana majukumu ya kazi. Miongoni mwa mada ambazo zimezungumzwa ni swala zima la maadili na utawala bora. Na huwezi kuwa kiongozi ukiwa huna maadili. Ukiona kwamba kiongozi anafanya mambo ya kiajabu ajabu, huyo kakosa maadili. Na haiwezekani kiongozi kama huyo akaendelea kuwa kiongozi kama hana maadili. Na mambo mengi yanafanyika katika utekelezaji wa maadili ya uongozi na utawala bora. Kwa mfano, mtu anapokuja ofisini kwako, namna unavyodili naye, mkabala wako na ule mtu anayekuja mwananchi, kuna lugha za kuzungumza naye ambaye akiondoka pale anafarajika. Kwa tunapata taarifa wakati mwingine baadhi ya viongozi akishapata madaraka tu basi lugha anazotumia ni za ukali, pengine za ugomba, au pengine kama alikuwa na kisasi naye anatumia nafasi hiyo sasa kulipiza kisasi. Jambo kama hilo kwenye maadili ya viongozi hilo halikubalika. Halikubaliki kwa sababu si utaratibu mzuri wa kuheshimiana hata sisi kwa culture yetu hapa Zanzibar au Tanzania. Kwa hivyo tumeweka tarehe 15 kijaliwa, na natoa wito kwamba sote tushirikini katika jambo hilo. Wakuu wa taasisi wote ambao wametajwa katika lile tamko la sheria la mali na madeni, basi wale wote wanatakiwa wawepo kwenye siku hiyo ya maadili. Tunakwenda kuzungumzia masuala yanayohusiana wao na majukumu yao. Na Mheshimiwa Rais ameamua maksudi kwamba yeye aje mwenyewe kwa sababu ya umuhimu wa jambo lenyewe na hasa mwelekeo aliokuwa nao katika miaka mitano hii inayokuja. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba sote tushiriki kikamilifu, na shughuli yetu itaanza tukijaliwa, tunatarajia kati ya saa 2:30 hadi saa 3 kamili. Kwa hivyo sote tunatakiwa tuwe pale Nyamanzi kwa ajili ya sherehe hizi.
Haya, pesa hii uende ukatumie skuli eh? Haya. Asante mama. Haya.
Mama mdogo, nataka na mimi niende skuli.
Mpumbavu mkubwa, hizo kazi za ndani ushazimaliza hata unataka kwenda skuli?
Nishazimaliza.
Ulikuwa umwambie baba yako kabla hajafa akupeleke skuli. Mbona kumwacha tu akafa? Yule alijua kuwa wewe huna hadhi ya kwenda skuli. Pumbavu, nenda ndani huko.
Ngalikuwa baba na mama leo kwa yasingenikuta kila siku manyanyaso.
Aha, unasemaje? Nikwambie kitu Aiman. Nahisi kama ulioniwashia moto ndani ya moyo wangu na unaendelea kuniunguza ndani kwa ndani. Mimi nilikuwa nakuvutia pumzi tu wewe. Unalilia nini na utozobi wako? Sasa nenda zangu bila
Wifi, wifi. Usimfanye hivi mtoto.
Ramda nisirudie, lakini kama kufanya ndo nishafanya. Kunya moto basi niungue.
Wewe hujui kama mtoto yatima huyu? Kama mtoto wako wewe ukamkuta anadhalilika kama hivi utaridhika wewe? Usimfanye hivi mtoto, elewa kwamba leo kwake, kesho kwako.
Kutokuwa na wazazi haimaanishi kuwa ndio chanzo cha kuishi kwa manyanyaso na masimango. Kila mtu ana haki ya kuishi kwa furaha na amani hata ikiwa hana wazazi.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.